نحمدك ربي كما أمرنا أن نحمدك، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد النبي خير الورى الرسول المجتبى. ما للمسلمين سواك حصن إذا ما ضر مسهم ونابا. ولو حفظوا سبيلك كان نورا وكان من النحوس لهم حجابا. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa wa Kigoma Al-Habib Wal-Allama Rajul Falsafi wa Mufassiru lilQur'ani Alkarim wa Hujjati Lislam fi lfiqhi wa ahadithu Sayyidina Nabi alayhi salatu wassalam. Mheshimiwa kadhi wetu wa mkoa Al-Imamu Al-Qari'u Al-Qurra Taqiyu Al-Wara la tamshi fi tariq illa wa munhani wajhaka fil ard. Mheshimiwa Sheikh Kapipi Aswarim Al-Battar, waheshimiwa wazee wangu, mama zangu pamoja na wadogo zangu na vijana wenzangu, awali ya yote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimepewa dakika 10 kuzungumzia athari ya mmong'onyoko wa maadili katika jamii yetu na nini kifanyike ili tuondoe mmong'onyoko huu wa maadili. Nafikiri ana makusudio maalum ya maudhui hii, na sehemu ya makusudio yake kwamba tunafahamu sisi ni jamii ya Kiislamu, na kitaalamu tunapozungumzia jamii ya Kiislamu tunakusudia sasa athari za Uislamu, athari za mmong'onyoko wa maadili katika Uislamu. Mimi ningelizungumzia katika upande mmoja, kwa sababu nikisema tuzungumzie kote hatuwezi kumaliza. Tunapozungumzia athari za mmong'onyoko wa maadili ndani ya Uislamu, kwa lugha nyingine tunasema madhara yatokanayo na mmong'onyoko wa maadili katika nini? Katika Uislamu. Na hapa tutatafsiri janga kubwa ambalo kwa sasa limeshika hatamu ndani ya jamii yetu ya nini? Ya Kiislamu, nayo ni tatizo la vitendo vya ukatili wa kijinsia vilivyokithiri ndani ya jamii yetu. Tunafahamiana vizuri eh? Ya tunaposema athari ya mmong'onyoko wa maadili ndani ya jamii yetu, na tija yake ni kukithiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ndani ya jamii yetu, kwa sababu tunafahamu fika kwamba manhaji aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni Qur'ani pamoja na mwongozo wa mafundisho yake ambao ni sunna zake Bwana Mtume Muhammad, zote zimekuja kutueleza juu ya madhila ya matendo ya ukatili wa kijinsia Yaliyokuwa yanafanyika kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko baadhi ya historia ukisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko nyuma Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib anasimulia alipofanya hijra yake ya kwanza pamoja na Waislamu. Kipindi hicho yeye ndiye akiwa mutahadithu rasmi lilmuslimin, ndiyo muongeaji rasmi wa Waislamu, kama ambavyo leo tunaye shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburu, ndiyo muongeaji rasmi wa Waislamu. Walipofika katika mji wa Ethiopia, arada Maliku Najashi, mfalme Najashi akataka kujua hiya alawamil allati addat ila mughadarati biladihim ila biladi alhabsha, ni sababu gani zilizowafanya wao kuhama kutoka katika mji wa Maka kuingia katika nchi yake ya Ethiopia. Akamuita muongeaji rasmi wa sauti ya Waislamu katika kundi lile la Muhajirin. Akaenda kaka yake Ali ibn Abi Talib ambaye ni Jaafar ibn Abi Talib. Alipofika mbele ya Maliku Najashi, Maliku Najashi akamuuliza, ma balukum, nini mmepatwa na jambo gani? Kitu gani kimewasibu hata ghadartum biladikum ila biladi, mpaka mkakimbia mji wenu na mkaja katika mji wangu. Sayyiduna Jaafar akamwambia maneno haya yafuatayo, akamwambia ayuha almalik, ewe mfalme, kunna qauman ala shirki, tulikuwa ni watu ambao tumezama katika kiza cha ushirikina, kiasi kwamba tulikuwa hatumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na tunamtegemea katika mambo yetu asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Jambo ambalo sasa kutokana na hiyo shirki, jambo ambalo lililokuja kufanyika, kwanza, kunna naqtulu ba'duna ba'dha, tulikuwa tunauana wenyewe kwa wenyewe, kama leo ambavyo ushirikina unatupelekea kufanyiana ukatili wa kijinsia wenyewe kwa wenyewe. Kuna mtoto anaweza akamuua baba yake kisa tu ameambiwa kwamba baba yake ndiyo chanzo cha yeye kuwa maskini. Lakini kuna mzazi anaweza akamuua mtoto wake kisa tu kwamba ameambiwa ukimuua mtoto wako ndiyo unapata utajiri. Na kuna mzazi anaweza akatoa mimba aliyoibeba kwa raha zake kisa tu kwamba anafanya kwamba yule mtoto wake akiwa atamzaa itakuwa ni sababu ya yeye kushindwa kumruzuku. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo shirki ikapelekea watu wauane wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia shirki ikazaa jambo lingine, kuna nusiul jiwar, jirani hamsemeshi jirani mwenzake, jirani anamnunia jirani mwenzake, jirani anamchukia jirani mwenzake, jirani hamtembelei jirani mwenzake na hatatui mahitaji yake, kwa maana upendo baina yao ukawa hakuna. Wanafanyiana ukatili wa nini? Ukatili wa kijinsia. Lakini pia kunna naakulul maita, tulikuwa tunakula mizoga. Kama leo shekhe, nataka nikwambie na Sheikh Kapipi, watu wanajifanyia ukatili wa kijinsia wenyewe na ili hali ni Waislamu. Ipo taarifa, kuna kundi la Waislamu hapa Gungu wanashiriki kula kitimoto au white pepper, kwa lugha iliyozoeleka wanakula nyama za nguruwe. Kuna sehemu kuna bucha shekhe nyuma ya stendi mpya, na wanaoshiriki hapo ni vijana wetu wa Gungu, vijana wa Kiislamu, na inawezekana hata hapa wapo, na wanakwenda pale wana ishara zao maalum. Moja kati ya ishara zao, anakuja akifika pale yule muuza bucha ya nyama ile anamuuliza, shekhe, yule mtoto wako sasa hivi ana miaka mingapi? Utasikia ana miaka 2 au 2.5. Maana yake nipe kilo 2 za nyama ya nguruwe au kilo 2.5. Tunafahamiana vizuri? Zinafanywa na vijana wetu wa Kiislamu hapa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nafikiri taarifa hizi mnawezekana mkawa nazo au hamna, na kama mlikuwa mjui, mimi ninasema leo, na kama wamo humu waache, wanajifanyia ukatili wa kijinsia wenyewe kwa wenyewe. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo katika zama hizi ambazo ulikuwa haujajoa watu katika kiza cha ukafiri. Kiza cha ukafiri maana yake ni maana yake msifanyiane ukatili wa kijinsia wenyewe kwa wenyewe, msiuane, msiwaue watoto wenu kwa sababu ya aina yoyote. Usimuue mzazi wako, umheshimu mzazi wako, uwe na tabia iliyokuwa njema. Min dhulumati al-kufri ila nuri al-iman. Ila nuri al-imani maana yake ni nini? Wanasema wafasiri ila nuri al-imani wal-islam, si ndivyo? Katika nuru ya imani na Uislamu. Nuru ya imani ni nini? Ni kuamini zile nguzo sita za Uislamu. Nuru ya Uislamu ni nini? Ni kuamini zile nguzo tano za nini? Za Uislamu. Lakini sasa nimalizie hapa. Kwa hiyo wakati tunafanya ihtifali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna watu ambao pia hata sisi tunaofanya hayo wanatufanyia ukatili wa nini? Wa kijinsia. Kwa sababu haya yote aliyokataza Bwana Mtume Muhammad, ukishindwa kufanya maulidi ya kumwadhimisha Bwana Mtume aliyokuja kuyakataza haya, utamwadhimisha nani? Kwa hiyo wao wanatufanyia sisi ukatili wa kijinsia, lakini pia hata wao kutofanya maulidi maana yake wanajifanyia ukatili wa nini? Wa kijinsia. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa ilaji. Ilaji gani? Ya ayyuhalladhina amanu. Tena ameanza na harfu nini? Nida, si ndivyo? Watu wanahau mkwa. Ameanza na harfu nida. Katika Qur'ani watu wa balagha wanasema kuna inshai na khabar, si ndivyo? Sasa hii ni uslubu insha. Habari ni nini? Habari ni ile taarifa ambayo yahtamilu sidqu wal kadhib, imebeba uongo na imebeba nini? Ukweli. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anatumia uslubu insha. Maana yake ni nini? La yahtamilu illa sidq, haibebi isipokuwa ukweli peke yake. Na hii inakuja litaakidi lilmutahayir baina alithnain, kuweka mkazo kwa yule ambaye amechanganyikiwa kati ya mambo mangapi? Mambo mawili. La yadri ayyuhuma asa, hajui lipi kati ya hizo njia mbili achukue ipi. Tumefahamiana vizuri? Sasa ukipata hii tafsiri yake inakujaje? Fakaanna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam saalu, ni kama vile masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walimuuliza Bwana Mtume Muhammad, hal yambaghi alaina an nusalli alayka ya Rasulallah, hivi inapaswa sisi kutuadhimisha wewe na kukutaja wewe wasifu wako na matendo yako na kufata maelekezo yako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Fakaanna aljawabu ya ayyuhalladhina amanu, enyi wenye sifa ya kumwamini Mwenyezi Mungu ile hali hamuoni, enyi wenye sifa ya kuiamini Qur'ani ile hali hamkuona namna inavyoteremka, enyi wenye sifa ya kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anapewa risala nyinyi hamuoni. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Jaa alhabibu fil wujudi yatiman wal kauni fi darbi dhalami saqiman ya man amantum billahi wa rasuli sallu alayhi wa sallimu taslima.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallu alayhi wa